Sasa kabla ya toba, hebu tupate somo fupi kidogo la kutupa mwelekeo tunatubuje leo. Sawa? Yaani ni lazima kwanza upate ufahamu kwa nini ufanye toba. Maana huwezi kufanya toba tu bila kupata ufahamu. Hapa leo tunapokea kama tulivyoanza kuishi na kufanikishwa na hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Tunaweza tukamalizia hapa. Leo ni lango la 9 mwezi wa kibali. Shika neno, mliambiwa neno kubwa. Tunatakiwa tupokee, tunatakiwa tuishi na tunatakiwa tufanikishwe na hekima ya nani? Ya Mungu, ambayo inapatikana kwenye neno. Sawa? Hekima ya Mungu inapatikana kwenye neno. Kwa hiyo basi, kutoishi au kutopokea neno au kutoishi neno au kutofanikishwa na neno, ina maana basi tunapokea kitu kingine tofauti. Yaani tunapokuwa hatulipokea neno, tunapokuwa hatuishi kwa msingi wa neno, basi hatuwezi kufanikishwa pia na neno. Na kama hatuwezi kufanikishwa na neno, ina maana ile shamba zuri hatuwezi kulipokea. Nikurudishe mahali nilipoanzia siku ya 7 katika Yeremia 4 ule mstari wa 10 na katika Malaki 3 mstari wa 16. Nataka uone hali halisi ya maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu, ukianzia hasa mstari wa 13, Malaki 13. Kwa hiyo andika kutopokea ufunuo wa neno, kutoishi ufunuo wa neno, matokeo hatufanikishwi, hatufanikiwi. Na kwa kuwa hatufanikiwi, tunasema hivi Yeremia 4:10 na Malaki 3:13. Hapa tunasema Mungu ni nani? Mwongo. Na hapa tunasema kumtumikia Mungu Mungu hakuna faida. Ndio kinachojitokeza, lakini sababu ni sisi ambao hatupokei, hatuishi. Matokeo yake tunajikuta kama vile tunaambiwa uongo, au sadaka tulizotoa hazifanyi hazizai, au kuamka kwetu mapema kuja ibadani inaonekana kama hakuna maana, au safu ambayo Mungu amekupa inakuwa kama vile haikufai. Sasa angalia Mungu naye anachotuambia katika Yeremia, majibu ya Mungu, Yeremia 4:22. Haya, Mungu anaona kuwa hata walio Mungu anaposema ni wapumbavu, ina maana tunasema hayupo, kwa sababu mpumbavu ndio husema Mungu hayupo. Mungu anaona kuwa hata walio wake wanasema hayupo, maana kama angekuwepo angewafanikisha, sio maana yake hayupo. Haya, Mungu anaona hata watoto wake hawamjui. Haya, Mungu anaona kuwa kanisa halina nini? Halina ufahamu. Ndio yako pale na tafsiri yaliyoko, halina ufahamu, ingawaje anatoa ufahamu kila siku. Haya, Mungu anaona kuwa kanisa ni wepesi kutenda mabaya, kuliko kutenda mema. Sasa mahusiano haya sio mazuri kati ya Baba na kanisa lake, sio mazuri. Yaani maana yake ni kwamba kinachoendelea ni nini hapo? Kutofanikiwa ndio kinachoendelea. Kwa hiyo sasa nadhani umeshaanza kuona toba iko wapi hapa. Nanipata mpaka hapo? Utakuwa umeshaanza kuona toba iko wapi. Yaani kutomjua Mungu iko katika Mithali 9:10. Anasema kumjua mtakatifu ni nani? Ni ufahamu. Kwa hiyo maana yake umeona hatuna ufahamu. Na matokeo yake, kwa sababu hatumjui, tunakuwa wepesi kumwacha na hatuwezi kusaidia mwingine ambaye hamjui. Sasa toba halisi ni hii ambayo tunatakiwa kuwa nayo leo. Wale makuhani watakao kuongoza toba, naomba maandike kwa urahisi na msisitize vizuri zaidi. Kwa maana ya kanisa hili la Siloamu ambapo tunaamkia ibadani kila siku kwa ufunuo mpya kila siku, ina maana basi Mungu anapopanda mema, makuhani wanafanyaje? Usisahau Ufunuo 20:6 inasemaje? Unakumbuka? Inasemaje? Maana naona mnaanza kuangaliana kwamba hili linamhusu fulani. Ufunuo 20 inasema maana naona mnaanza kuangaliana. Hamkawii kunyoshiana vidole. Haya, narudia. Si wote tunaamkia hapa kusikiliza ufunuo? Si Mungu anapanda neno zuri kila siku? Lakini imeonekana wakati anasema tukikubali na kutii tutafanyaje? Tutakula mema ya nchi. Kwa hiyo ina maana hatujakubali. Kwa hiyo kwa kuwa hatujakubali, hata sisi kumbe tunamwambia Mungu ni nani? Ni mwongo. Hata kama hujawahi kutamka hivyo physically, lakini Mungu anakuona unamwambia yeye ni mwongo. Lakini pia hata kama hujawahi kutamka, basi tayari Mungu ameshakuona kama na wewe unasema kwamba kumtumikia yeye ni nini? Hakuna faida. Yaani hata kama hujawahi kutamka, lakini so long as hujafanikiwa, moyoni unasikia kama unataka kutamka ila unaogopa kutamka. Kwa hiyo ina maana mistari hii inatuhusu. Kwa hiyo sisi lazima tutubu. Vinginevyo huwezi kumhubiri mwingine kabla hujatubu kwa ajili ya haya. Mwitike vizuri na nyinyi. Unajua kuna Siri moja niwaambie nini? Ukipata kibali mbele za Mungu kukwambia tubu ni neema. Sijui kama mnaelewa hiyo. Kwa lazima tushukuru kwa wiki hii. Hivi unafikiri tunapogharamikia, kwa sababu mimi nikisikiliza majibu kutoka mikoani ya wale wanaomiminika kwenye vituo, mimi sioni kama wanamiminika hivyo hivyo hapa, na hawamiminiki hivyo hivyo hapa kwa sababu sisi ndio source. Yaani sisi tunatakiwa tutende zaidi kuliko wao. Kwa hiyo sisi kama hatutendi zaidi kuliko wao, inabidi Mungu ashike handbrake, aruhusu huko. Kwa hiyo basi tukubali tu kutubu kwa kumaanisha kabisa kwamba kuna kitu kibaya tumesababisha, hata kama hatujui, tukubali tu. Hiyo ndio toba hiyo kamili. Shika neno, narudia, kama hujafanikiwa sasa na neno linalotoka hapa, hata kama hujatamka, Mungu anakuona umemwambia yeye ni nani? Ni Mungu. Na pia anaona umemwambia kumtumikia hakuna nini? Hakuna faida. Tukubali tu ili toba inoge. Umeitika kidogo ili toba ikae sawa. Halafu angalia na yeye anavyotuona sasa. Anatuona hatumwamini. Anatuona kama tunafahamu ni nini, tulitakiwa tulinge kwamba tuna nani? Tuna Mungu. Halafu tuonyeshe kwa nini tunalinga. Tuonyeshe kwa nini tunalinga. Kuna kuhani mmoja kutoka Malawi yuko hapa. Alikamatwa juzi na afisa mmoja. Sasa majibu aliyomjibu, majibu ambayo yule kuhani alimjibu pamoja na Kiswahili chake kizuri, ilibidi yule afisa asikilize neno kwanza. Kwa sababu kwa kweli kwa namna hiyo nipe hilo neno ulilonalo bwana, unaloingia. Kwa sababu ya majibu aliyomjibu, yaani alimlingia huyo Mungu aliye naye, kwa ikabidi yule afisa afanyeje? Aseme hebu naomba hilo neno kwanza. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuwe hivyo, lakini haiko hivyo kwa sababu naona kama vile hujafanikiwa sasa na neno linavyosema. Kwa hiyo hapo panahitaji toba ili shamba zuri kweli lionekane. Sasa tunaposema shamba, tuna maana ya agano lako likae vizuri, familia yako ikae vizuri, kazi yako ikae vizuri, shamba hasa la mazao nalo likae vizuri, kama ni kiwanda, kama ni mgodi nao ukae vizuri. Yaani kila kinachoitwa kwa jina lako ni nini? Ni shamba, lakini lizae kama Mungu alivyokusudia. Lakini sivyo ilivyo. Kwa kuwa sivyo ilivyo, kuna mahali kuna tundu linavujisha nini? Maji. Sasa kitakachosaidia kuziba hilo tundu ili ionekane kama hakujawahi kuwa na tundu kabisa ni nini? Toba. Halafu hii hekima ambayo Mungu ametuletea inayoangamiza falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho chafu, hatimaye tupate utajiri zaidi ya Sulemani, iweze kukaa sasa. Mpaka hapo sisi tumeelewana? Najua mimi niliposoma hii mistari niliona kama sijawahi kusoma hii kitabu. Hasa hapa Mungu anaposema watu wangu ni nani? Mbona mnaogopa kusema? Yaani niliona kama sijawahi kusoma kitabu. Anaposema ni watoto waliopungukiwa na nini? Yaani niliona kama vile sijawahi kusoma hii kitabu. Kwa hiyo hatuwezi kuacha hii mistari bila kufanya toba. Tena sio ya siku moja. Na hata kama hujawahi kusema, mimi nakwambia kuna siku moyoni ulifikiri hivyo, kwa kuwa hujaona kitu ambacho kimenenwa madhabahuni kimefanyaje? Kimetimia. Tukubali tu. Shika neno ili tujue ni toba ya aina gani ambayo Mungu anahitaji. Kwa hiyo basi nisikilize vizuri napotengeneza msingi wa toba. Ni kwamba ina maana na mimi nimeapa.